Habari za usiku mtazamaji wa TBC1 na karibu katika habari hizi za uchumi na biashara. Serikali imezuia kuingizwa nchini kwa klinka ambayo ni malighafi inayotumika kuzalisha saruji kwa sababu malighafi hiyo inazalishwa kwa wingi na viwanda vya saruji vya hapa nchini. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema kumekuwa na wazalishaji wanaoagiza klinka kutoka nje ya nchi licha ya kukubaliana na serikali kutoagiza malighafi hiyo. Aidha, Mwijage amesema Tanzania imepewa muda wa miaka 3 na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuendelea kutoza ushuru wa sukari kwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo.
Jiangalie kuanzia leo TBS asikague kilinka yoyote kuingia humu nchini. Watu wa cement wamekubaliana hapa kwenye meza hii na Dr. Meru. Twiga Cement ananunua kilinka Simba Cement, mwingine nani ananunua kilinka kutoka pengine? Watu wanaleta cement hapa iliyokamilika wanasema ni kilinka. Sasa tangia leo TBS hawezi kukagua klinka yoyote kutoka nje ya nchi mpaka mamlaka yaliyoko juu yangu yatakuja kufanya hivyo. Mimi nimeshawaambia na sikuwalazimisha, sikuwazuia, nimewambia nina shida, vijana hawana kazi. Unaporani mtambo wa kutengeneza klinka, it means more employment. Unapouzima unapunguza ajira.